Nyenyekea mbele za Bwana, mwambie yeye atawale ndani ya moyo wako. Tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda.
Mwazimishe Bwana kwa ukuu wake, mwazimishe Bwana kwa uweza wake. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Mwazimishe Bwana, mwambie wewe ni Simba wa Yuda, mwambie wewe ni Bwana wa mabwana. Ni nani aliyekuwa kama wewe? Ni nani mweza kama wewe? Ni nani mtoshelevu kama wewe? Ni nani mwokozi kama wewe? Ni nani kimbilio kama wewe? Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo ukipata nafasi yako ya kuketi kwa ajili ya utukufu wa Bwana, watu wa praise, wakati mkiwa mko kwenye uwepo wa Bwana, mnaweza mkaenda pia mkaketi kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi yawe mengi zaidi kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako makofi hajatosha, ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kati unaketi kwenye uwepo wa Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu zaidi. Mungu akubariki wewe ambaye umekuja ibada ya leo. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ibada ya leo. Ongeza makofi kwa ajili yako ambao umekuja siku ya leo. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo Mungu akubariki sana. Tuna matangazo machache kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kung'oa roho za kishetani. Kung'oa roho za kishetani. Kung'oa roho za kishetani. Andika somo letu la leo, kung'oa roho za kishetani.
You're supposed to be prepared. Everyone, you must to everyone, I think you have a pen and you have a notebook. So
Naomba aliyeko kwenye vyombo setio mic izungumze vizuri, punguza base kidogo. Hii hapa inaongea. Karibu.
you may like to destroy the spirit of the devil.
Kama umemaliza kuandika hivyo nisikie amen.
Are you ready? Everyone, are you ready to write this message?
Amen imekuwa ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nisikie mtu akisema amina kubwa. Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mara nyingi shetani anapanda mapando.
Every time Satan,
Mara nyingi shetani waga anapanda mapando.
every day Satan, there is something who are already to set on your mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And pray the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu wanasema hey, leo mchungaji anatuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mtu anasema mchungaji leo umeamua tuvuruge vuruge, hatutakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
There is someone who has said, Pastor was disturbing me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu hiyo nilitamani sana tuanzishe vipindi vya kuongea hata Kisukuma kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu huduma yetu tunatamani sana iwe ya kimataifa.
We have a vision, everyone to learn some different languages.
Na kwa sababu hiyo leo ninasikia kila mtu ameshindwa ataendeleaje?
So today is a wonderful day, and everyone, you are
Ataendeleaje?
how to grow.
Na kwa sababu hiyo nitamwomba Pastor aketi.
So Pastor Mwesi, you are very humble to told me to go to my seat,
Na kwa sababu hiyo nitaendelea mimi kuwasha moto mwenyewe.
and you have a privilege to do yourself.
Mungu awabariki sana. Asante Pastor.
God bless you.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana Pastor. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Inawezekana hata somo letu umelikosea. Inawezekana hata somo letu umelikosea. Somo letu linaitwa kung'oa roho za kishetani zilizoingizwa kwa siri.
Na kuweka uharibifu ndani yako. Ongeza hapo, kung'oa roho za kishetani zilizoingizwa kwa siri na kuweka uharibifu ndani yako. Kung'oa roho za kishetani zilizoingizwa kwa siri na kuweka uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kung'oa roho za kishetani, kung'oa roho za kishetani. Mwambie jirani yako, kung'oa roho za kishetani. Zungumza tena, kung'oa roho za kishetani zilizoingizwa kwa siri na kuweka uharibifu ndani yangu. Ongeza sauti, sema kung'oa roho za kishetani zilizoingizwa kwa siri na kuweka uharibifu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwani tunazungumzia habari ya roho. Naomba siku ya leo nisikilize vizuri kuliko siku zote ambazo uliwahi kunisikiliza, na ninapenda sana watoto wapate utulivu sana, ili tutakapoingia kuomba ujue kitu gani utaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama hutanisikiliza vizuri, inawezekana ukaomba vibaya. Haleluya. Nimesema kung'oa roho za kishetani zilizoingizwa kwa siri na kuweka uharibifu ndani yangu au ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwani tunasema kung'oa? Tunapong'oa maana yake kuna kitu kimepandwa. Na nielewa eh? Tunaposema tung'oe, tunang'oa kitu kilichofanyaje? Kilichopandwa. Inawezekana hatujui aliyekipanda, ila kipo kimesimama, ndio maana tunaamua kufanyaje? Kuking'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini roho ni nini? Roho ni nini? Roho. Tunapozungumza roho, mara nyingi napenda kuhubiri na watu wengine. Nani anaweza akaniambia maana ya roho? Tumaini, niambie, mtu anaposema roho maana yake ni nini? Tutasema roho maana yake ni nini? Nafsi. Mtu mwingine, hebu Michael niambie, ukisema roho, roho, tusikia roho
Roho ni kitu kisichoonekana, maana iko kwenye ulimwengu wa roho.
Pigie Bwana Yesu makofi binti yangu. Anasema roho ni kitu kana kwa macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaitwa roho. Lakini roho kazi yake ni nini? Roho kazi yake ni kuweka uhai mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yake ni kuweka nini? Uhai. Haleluya. Kazi ya roho inaweka uhai. Biblia inasema mtu wa kwanza anatoka kwenye udongo. Anisikia eh? Mtu wa kwanza ni udongo. Yaani mimi hapa unaniona hivi, wa kwanza mimi ni udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wagiriki wanaita kadama, udongo. Ukisikia mtu anaitwa kadama maana yake udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Udongo. Udongo mwekundu ndio unaitwa kadama, udongo mwekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza ni udongo, maana yeye ndo alifinyongwa kutoka kwenye nini? Kwenye udongo. Lakini kuna mwanadamu wa pili, kuna mtu anaitwa mtu wa pili. Mtu wa kwanza ametoka kwenye udongo, mtu wa pili ambaye ndo tunamuita roho ametoka mbinguni, ambayo ile roho ilipuliziwa ikawa nafsi hai, ndiyo iko ndani yangu sasa inayoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kinachoongea humu ndani ni roho iliyomo humu ndani ndio inazungumza. Ikitoka roho naacha kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa hii roho iliyoko humu ndani yangu kazi yake ni kuweka uhai, ili niwe na uhai, ili niendelee kuishi, niendelee kuzungumza, nitembee, nifanye nini? Roho mpaka iwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwani tuzungumze roho za kishetani? Shetani, kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa shetani anaingiza roho ndani ya mtu kwa siri ambayo wewe huwezi ukajua kama ile roho iliingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa mfano tukimwita mtu tukamtolea pepo, hata tukamuuliza ili pepo unajua lilikuingia lini, hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui. Kwa nini hajui? Ile roho iliingizwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho iliingizwa kwa siri. Haleluya. Haleluya.
Kazi ya roho tumeona ni kuweka uhai, lakini uhai kazi yake unaweza ukaumba vitu mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Kama umepata hapo nisikie amen. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Kama umepata nisikie amen. Tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona mwanzo kabisa dunia yote, nchi yote ilikuwa giza. Tena ukisikia habari ya utupu, maana yake hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu anasema ni mtupu, hana chochote, maana yake hana chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya nchi. Ukiendelea kusoma pale, utaendelea kusoma pale, utaona alipotulia pale vitu vikaanza kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vikaanza kufanyaje? Kuumbika. Akaanza kuzungumza sasa, maji yakae mahala pake, ardhi ionekane, vitu vikaanza kujitenga. Roho ametulia pale. Kwa hiyo roho ile ambayo ni ya kishetani ikiingia ndani ya mtu inaanza kuzalisha vile vitu inavyovitaka sawasawa na ilivyotumwa na kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Roho haiji yenyewe. Roho haiwezi kaja tu yenyewe. Kuna mahala imetoka, aidha imetumwa au imeagizwa kuingia ndani ya mtu kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tulivyosema, roho haina mwili. Unanielewa? Roho haina mwili, ila roho inatia uzima ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kansa ikiingia ndani ya mtu haionekani, ila baadaye itaonyesha ugonjwa wa kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Roho ya kifua kikuu ikiingia ndani ya mtu haitaonekana, ila tutaona kuna kifua kikuu. Roho inapoingizwa kwa siri, badala yake inaanza kuleta matokeo kwa sababu ya kile kitu ilichotumwa kukifanya ndani ya mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kila roho ya aina yoyote iliyoingizwa kwa siri, kuanzia leo ninaiamuru hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu. Roho hiyo inapokuja, kuna mahala imetokea, imetumwa ikaja juu ikaingia ndani ya mtu, ila ni kwa siri sana, hakuna mtu anajua. Maana kila mtu akijua kwamba kuna roho imeniingia, ataanza kupambana ili itoke. Unanielewa eh? Lakini inaingizwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaingizwa kwa siri, inakaa mle ndani, inatulia, ila ina maelekezo kwamba ukienda ukaingia kwa Mwang'ung'unde umuibulie kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema maelekezo, sema maelekezo, sema kwa jina la Yesu. Maelekezo kuleta uharibifu wa aina yoyote, kuanzia sasa ninaiamuru hiyo roho itoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho ikija inaelekezwa, ukienda kwa yule mtu inaelekezwa kabisa, ukifika ufunge akili ya yule mtoto, maana ana akili sana, we ufunge akili yake aache kusoma. Utashangaa mtoto anaanza kusema roho imeagizwa ikaingia kwa siri. Utaijuaje kwamba kuna roho imeingia? Kuna tabia itaibuka ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tabia fulani itaibuka ya nini? Ya tofauti. Kama ni mtoto alikuwa anafanya vizuri shule, ataanza kufanya vibaya. Utajua kuna roho imeingia inayomshurutisha kumsukuma afanye vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa ikaingia ndani yangu Ninaiamuru iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema pepo mtokapo mtu huenda mahala ambapo pana nini? Anatafuta tafuta ambapo pana nini? Pepo akimtoka mtu anaenda mahala anatafuta tafuta ambapo kuna nini? Kuna maji. Unasikia eh? Ndio maana mara nyingi ukemea mapepo utasikia pepo linatuambia nipe maji ya kunywa, maana ule moto waga unaliunguza. Kwa linataka ukishalipa maji tu limepata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa unamwombea mtu anasikia anasema, yaani na kiu, nipe maji kwanza ninywe. Maana yake lile pepo linasikia kuchomeka, yataka kujipoza. Pia inasema likishatoka linaenda inatafuta ambapo kuna nini? Kuna maji, linakaa. Biblia inasema lile pepo huenda linakaa kule, ila umelifukuza, linasema moyoni mwa lenyewe itarudi tena. Unamsikia tabia ya shetani eh? Anasema nitarudi tena. Leo nimefukuzwa, kesho nitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo likikaa kule likakuta linakaa linafikiria, ngoja kwanza niende kwa Tumaini niangalie siku hizi amesimama au yuko legelege. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile pepo linakuja linaangalia, linasema kwanza kwa mbali, linaangalia kuna moto hamna. Likikuta moto hamna, Biblia inasema kwanza linaingia linapakagua, linaangalia, pamefagiliwa. Anasema yani sasa hivi pamefagiliwa ni pasafi. Linatoka linaenda linachukua mengine yenye nguvu zaidi ya lile ulilolitoa. Lenyewe linasema mimi si ulinitoa, naenda kutafuta wenye nguvu zaidi. Linaleta wengine, wengine wangapi? Saba. Wanakuja, yani ulikimbiza limoja, yakirudi anarudi mangapi? Saba plus na lile lingine lenyewe lililokuwa lenyeji nane. Yakifika yanakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila yakiingia yanaingia taratibu, kwa maana ni roho, hutayaona. Maana ukiona yanaingia utaanza kupambana yasikuingie. Yanaingia tu pole pole, nchui yanatulia. Yakishatulia yanaibua jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaibua nini? Jambo linaibuka mle ndani. Sasa ukiona kuna vitu vimeibuka, unajua kabisa huyu mtu tota, kuna roho ambayo ni nyingine imefanyaje? Imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haijaharibika biashara yako mpaka kuna roho imekuja kuingia kuharibu biashara. Haya, mtoto wako hajaharibikiwa akili yake mpaka kuna roho iliingia. Ukiona jambo lote linaendelea hapa duniani, ujue kuna roho inayofanya lile jambo liendelee, aidha roho ya Mungu au roho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona jambo lote linaendelea tu hapa duniani, maana vitu vyote vilivyoko duniani vinaendeshwa kwa mfumo wa roho. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Kuna roho ambazo zinaviendesha hivyo vitu. Kwa hiyo kama roho haipo, hivyo vitu haviwezi vikaendelea. Roho ni uhai, roho ni msukumo unaosukuma vitu viendelee kufanya kazi, kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umaskini na wenyewe unaona unatusumbua, na yenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yanayotusumbua na zenyewe ni nini? Ni roho. Isipokuwa uwezo wetu wa kuelewa kwamba hii ni roho, mimi ning'ang'ane nayo mpaka hii roho initoke, hapo ndo shida inapoanzia. Malaria unayoisikia inaitwa malaria na yenyewe ni roho. Kama unavyoona roho za kansa, roho za kifua kikuu. Kwa nini nakwambia hivyo vitu? Ni vitu ambavyo tumekuwa na experience navyo. Unaombea mtu unakuta ana kansa, pepo liko mle ndani linasema mimi niliagizwa nikae humu nimwekee kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona mtu kansa inamsumbua, anaenda hospitali, ana nini anafanya, mwisho wa siku jamani, kansa imemuua. Sema kwa jina la Yesu, mimi sitakufa Kwa ugonjwa wa aina yote uliotumwa kutoka kuzimu, hautanipata wala hautaniangamiza kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kuzimu kazi yake ni kuandaa roho fulani. Wanaangalia, fulani tumtumie roho gani? Wanakaa wanaandaa, huyu tumtumie, akiona una watu marafiki zako wamekuzunguka wengi, tumtumie roho ya kukataliwa. Maana hao marafiki wakikaa nao karibu watamfanya afanikiwe. Tumtumie roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa inakuja. Ndio unashangaa. Ushawahi kusikia mtu anakwambia siku hizi yani mimi kama vile na roho ya kukataliwa? Ushawahi kusikia eh? Yaani kwa mfano ulikuwa una watu wengi wazuri, wanakaa na wewe, wanaongea na wewe vizuri, mwisho wa siku unaanza kusikia mmoja anajikata mwingine, alafu ukiongea watu wasema ameongea vibaya. Maana yake umewekewa roho ya kufanyaje? Ya kukataliwa. Ni roho yenyewe inazungumza mle ndani, akataliwe, akataliwe, akataliwe. Yaani ukitembea tu yenyewe inasema akataliwe, yaani akataliwe tu, akataliwe. Unashangaa watu wanakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya kukataliwa iliyopandwa ndani yangu ninaiamuru itoke kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Naiamuru roho ya aina yoyote iliyoingizwa kwa siri ikaingia ndani yangu, ninaiamuru itoweke kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kipepo, na kuapisha na kulazimisha utoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Haya, tumeona roho ile iliposimama pale, vitu vikaanza kufanyaje? Kutengenezwa, vitu vikaanza kuumbika. Kwa hiyo roho yote ikikuingia ndani, ujue itaanza kuumba vitu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 na ule mstari wa 38. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41, Mwanzo 41, Mwanzo 41 na ule mstari wa 38. Mwanzo sura ya 41 na ule mstari wa 38. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo 1 2 3 twende. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mwenye roho ya nani? Ya Mungu iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu anayezungumziwa ni Yusufu. Unanielewa eh? Roho ya Mungu ilipokuwa ndani yake ilikuwa na uwezo wa kumwelekeza vitu na kupata uelewa, na akaanza kujua mambo fulani fulani. Kilichokuwa kinamsaidia ni roho ya nani? Ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote, mganga yeye hana chochote, ila kuna roho aga zinamuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile roho zinamuingia, anaanza kufanya uganga, roho za kiganga zinaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amezaliwa tu mimi na wewe hivi, akazaliwa kawaida kutoka na roho iliyoingizwa mle ndani ni kutoka kwa Mungu, ganga ziliingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mchawi ni mtu kama wewe kabisa, ana damu, ana maji, ana mifupa, alizaliwa vizuri kabisa na mwanamke, na miezi ilitimia na alienda leba au akajifungulia nyumbani kawaida au kwa mkunga kama wengine wanavyojifungua na kuzaa. Lakini yule mchawi akaingiliwa na roho ya uchawi ikakaa mle ndani. Kwa hiyo anaanza kuchawia watu. Roho iliyomwingia ndio inayomsababisha afanye vile anavyovifanya. Sema kwa jina la Yesu, roho za aina yoyote ninaziamuru toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zilizoingia kwa siri ninaziamuru zitoke kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 31 na ule mstari wa 3. Kutoka na Yesu ile sura ya 31 na ule mstari wa 3. Kutoka 31 na ule mstari wa 3. Kama umepata nisikie amen. Kutoka 31 na ule mstari wa 3. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja. 1 2 3 twende. Ongeza sauti yako. 1 2 3 twende. He. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Amejazwa na roho wa Mungu, ndiye anayemfundisha kufanya shughuli, kufanya mipango, Kufanya biashara, kufanya kazi. Na mimi nakuombea ujazwe na Roho wa Mungu akuelekeze kukufundisha na kuwa na mipango kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejazwa na Roho wa Mungu. Mwambie jirani yako umejazwa na Roho wa Mungu ndani yako. Mwambie umejazwa na Roho wa Mungu ndani yako. Akuelekeze, akufundishe jinsi ya kutembea, akuelekeze nini cha kufanya, akuelekeze ufanye biashara gani, akuelekeze uzalishe nini, akuelekeze ufanye huduma gani, akuelekeze kwa jina la Yesu. Roho yule alipojazwa mle ndani akafanyaje huyo mtu? Hebu soma hapa, akafanyaje?
Ili abuni kazi za ustadi,
Mmoja aanze kuwa mbunifu, roho ilipojazwa mle ndani. Cha pili,
kuwa fundi wa dhahabu,
akawe mbunifu wa nini? Dhahabu na fedha na shaba. Kuna roho ilimwingia akawa mbunifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe tumeona, ndipo tunapokuja kuona kwamba kumbe kila vitu vyote vinavyoendelea vinaoperetiwa na roho. Ukiona mtu anatengeneza cheni, ujue kuna roho inayomsukuma kuzitengeneza. Kama anatengeneza saa, kuna roho inayomsukuma kutengeneza saa. Kama ni fundi ujenzi, kuna roho inasimamia kujenga. Kama ni fundi wa nguo, kuna roho ambayo inafanya kazi ya kushona nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna roho imo mle ndani. Kuna roho imo mle ndani ndio inayokufundisha kufanya. Kama unajisikia ndani kufanya biashara, maana Roho wa Mungu amekujaza kitu cha kufanya biashara. Na mimi nasema Bwana akujaze, usitoke mtupu hauna kitu, usitembee hauna kitu, lazima ujazwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kama haujajazwa na kitu, kile kitu kikijaa mle ndani utasikia ile roho ikijaa mle ndani, unasikia msukumo. Unanipata vizuri eh? Unasikia kuna msukumo unakusukuma kufanya lile jambo. Ni sawa sawa na mimi, kuna roho inanisukuma nikikaa sijahubiri injili ni kama ugonjwa, maana kuna roho iko mle ndani ambayo nimejazwa, lazima ifanye kile ambacho, lazima ifanye lile kusudi. Na kama kuna mtu anafanya biashara, hata akipata 10,000 anawaza kufanya biashara. Wewe unasema 10,000 haitoshi, yeye anasema hiyo hiyo naweza nikafanya biashara, kwa sababu kuna roho imejaa ndani yake ya biashara. Na mimi nasema ujazwe, hiyo roho ikusaidie kukupeleka unapotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akajazwa roho za kubuni mambo, za kuweka mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapanga mipango, akipanga mipango inaenda. Sio yeye anaiendesha. Kuna roho iko mle ndani ndio inasababisha ile mipango ipangwe. Kuna roho iko ndani ndio inasababisha yale mambo yaendelee. Kama unafanya biashara, kuna roho uliyojazwa ya biashara imo mle ndani, sio wewe. Sasa wataalamu wanakuja wanakuchomolea ile roho. Wananchi, wanakijiji, wananchi wa kule nani Ponyamakalai wanakuchomolea ile roho. Ulikuwa na roho ya biashara ulijazwa, wanaichomoa, unabaki hauna kitu. Unasikia nia ya kufanya biashara haipo, unasikia nia hata ya kwenda kazini imeisha, unasikia mimi tu hata nikikaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja alikuja dada mmoja akasema, mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri kwa bosi. Yaani bosi wake alikuwa anampenda. Moja, alikuwa anaamka mapema, alikuwa na hoteli. Kwa hiyo akiamka akaenda pale kwenye hoteli atafanya usafi kila kitu. Yaani wanaofika wote wanakuta kazi zote amefanya. Kwa hiyo bosi wake akampandisha na mshahara. Kwa hiyo alipokaa akakaa, yule bosi wake akampenda sana sana. Kwa hiyo watu wakasema, wakamchomolea kile kitu alichokuwa nacho, walimchungulia, kakiona wakachomoa. Akaanza kujisikia hataki kwenda kazini. Yaani bosi wake anampigia simu mpaka saa 2. Mbona hujaja jamani? Anasema yani najisikia nimechoka. Sio kwamba amechoka, maana kile kilichokuwa kimo ndani kinamsukuma kufanya ile kazi kimetolewa, hakipo tena. Sema kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, na kirejesha kwa jina la Yesu. Kile Bwana alichonijaza tangu nikiwa tumboni, leo kirejee kwa jina la Yesu, kirejee kwa jina la Yesu, kirejee kwa jina la Yesu. Hatima ya biashara irejee, hatima ya kazi njema irejee, kile ambacho Mungu aliniwekea kirejee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ijumaa nilisema mtu akitoka mbinguni anatoka amejaa vitu. Unasikia? Yaani masikio na yenyewe yameshazibwa. Yaani kila kitu imebaki ni scrap. Kuna shaka mtu anatembea tu ni scrap. Ni scrap tu. Machawi yakikuona yanacheka. Nasema wamenifurahia tembeaji yangu. Wamekucheka, ulishajofolewa kila kitu. Sio kwamba wamefurahia tembeaji yako. Wanaangalia huyu na yeye angekuwa anajijua, angekaa nyumbani akaanza kujishughulikia, maana hana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, vile Bwana alivyoniwekea narejesha kwa jina la Yesu. Lazima virejee kwa jina la Yesu. Bwana aliponiwekea lazima virejee kwa jina la Yesu, na vilazimisha virejee. Aliyevichukua achie kwa jina la Yesu, achie virejee kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuta hauna kila kitu, kila kitu kimeshachukuliwa, umebaki hora. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ile ambayo ulijazwa tayari imeondolewa, maana ile roho ndo ina vile vitu. Roho ndo inaweza ikakufundisha, roho ndo inaweza ikakuelekeza. Roho ikikaa mle ndani inazungumza, wateja wanakuja. Roho ile ikikaa mle ndani inazungumza, bosi wako anakuelewa. Roho ile ikikaa mle ndani, roho ile ikichomolewa, bosi wako anaacha kukuelewa, wateja wanaacha kukuelewa, kila unachokifanya haueleweki, maana ile roho iliyokuwa umejazwa imetolewa. Leo irejee kwa jina la Yesu. Roho irejee kwa jina la Yesu. Leo irejee kwa jina la Yesu. Ile roho ambayo Bwana alikuwekea irejee kwa jina la Yesu. Umaarufu aliyokuwekea urejee, hatima yako irejee, hatua yako irejee, akili yako ya kufafanua mambo, akili ya kupanga mipango irejee, akili ya kushinda iwe ndani yako, akili ya kutoshindwa ijae ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kumbe kuna kitu ambacho unakuwa nacho kinakaa mle ndani, ndo kinapanga mipango. Unakuwa unazungumza chenye kinazungumza, ukipanga kinapanga. Roho wa Bwana ile yuko ndani yako ndiye anayezungumza. Unafikiri wewe ndio unazungumza? Ile roho iliyoko mle ndani ndo inazungumza. Unafikiri wewe ndio unayeongea na bosi? Hapana, ile roho ndo inazungumza na bosi. Unafikiri wewe ndio unayeongea na wateja? Hapana, kuna roho ya biashara ilikaa ndani yako ndo inazungumza na wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ile roho inanyofolewa. Sema kwa jina la Yesu, kama roho yangu ilitolewa leo, lazima irejee. Wapende wasipende, lazima irejee kwa jina la Yesu. Lazima irejee kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 26. Hesabu sura ya 11 na ule mstari wa 26. Hesabu sura ya 11 na ule mstari wa 26. Hesabu sura ya 11 na ule mstari wa 26.